Eid ya mwaka huu hapa 2026 imekuwa ya utofauti kidogo kwa sababu baadhi ya mastaa wao wameamua kusherehekea nyumbani. Na leo naomba tuangalie mastaa hawa wawili Fahyma na Paula ambao wamefanya celebration zao wakiwa nyumbani. Tutaangalia kila upande. Basi karibu sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Tukianzia upande wa Fahyma na huku ambapo kumekuwa na mapenzi, lakini pia kumekuwa na vibe ya watu, kumekuwa na outfit mbalimbali ambazo zimetumika kwenye hii hapa Eid ya mwaka 2026. Tukija kwenye love angle tunaona kwamba Fahyma na Rayvanny malavi davi yalikuwa kama yote, yani walikuwa inseparable wakiwa kwenye shughuli hii hapa ya kwao. Hapa ni nyumbani kwao na wameweza kudecorate meza na wakaalika marafiki zao wachache, watu wao wa karibu, na wakaweza kusherehekea Eid Mubarak wakiwa hapo hapo nyumbani kwao. Wamekuwa na watoto wao wakienjoy, wakifurahi, wakila, wakinywa kama ambavyo unamuona mama mjengo Fahyma. Na hii ndio outfit ambayo alivaa akiwa nyumbani. Hii ikiwa ni outfit ya pili au ya tatu. Na outfit namba 1 ilikuwa ni hii hapa ambayo alikuwa yuko na activity na kufanya arrangement za setup hapo nyumbani. So alikuwa na watoto wake na watoto wake walikuwa wana enjoy sana.
We Balkisi.
Ah ah. Unaongeaje?
Eti hi.
Balkizi njoo, unasemaje? How do you say hi?
So Fahyma na Rayvanny wametengeneza familia nzuri, familia yenye upendo kama ambavyo umeona mambo yao mengi wakiyaweka public yanakuwa ni mazuri na yenye upendo na yenye kufundisha. So ukiachana na mambo ya kula, lakini pia kulikuwa kuna entertainment mbalimbali. Kulikuwa kuna live waimbaji hapo wanaimba, wanaburudisha watu, wakicheza, wakifurahi. Huyo ni Rayvanny akiendelea kujiachia akiwa na watu wengine ambao ni marafiki zao, na wamekaa hapo wakisikiliza live music kutoka kwa waimbaji ambao wamewaalika hapo nyumbani. Area ni kubwa sana na the house ni nzuri sana, yani the house is very beautiful, amazing, ina space ya kutosha, watu wamefurahi, environment ni nzuri sana kwa macho ambayo sisi tumetazama hapa kwenye video. So kulikuwa kuna mitunzo pia kama unavyoona hapo, Rayvanny akimwaga pesa kwa waimbaji ambao wamekuwa wakiwa entertain kwenye huu hapa usiku wa Eid. Aha. So kulikuwa kuna entertainment tofauti kama unavyojua sehemu kama hii hapa, vinywaji ya vikosi na mahaba ndio hayo ndindindi. Na hii hapo ni outfit namba 3 ambayo Fahyma alivaa wakiwa hapo nyumbani. Na outfit namba 4 ni hii hapa, wakienjoy. Kulikuwa kuna enjoyment kama za design hiyo. Kwa upande wa Fahyma hapo tumemaliza. Naomba tuende upande wa Paula. So huyu hapa ni Paula na hii ndio outfit ya kwanza ama ya pili. Hiyo ni outfit ya pili ambayo Paula ameivaa akiwa kwake. Na yeye pia hapa ni nyumbani kwake na ameweza kualika watu tofauti waje kuenjoy na kufurahi Eid kwa pamoja, akiwa na mwanaye Amara, akiwa na mama yake pia Kajala. Mambo yamekuwa ni mazuri sana kwa upande wao. Na kiukweli watu ambao wamealikwa kwa Paula wengi wameonyesha positive feedback kwamba wamefurahi, kwa sababu mmojawapo alikuwa ni Niffer. Alikuwa hapo na amesema amefurahi sana na hadi amemkumbuka mama yake, lakini kwa ualiko wa Paula umemfanya arelax na asahau. So Paula hapa hii Eid alifanyia nyumbani kwake ndani na aliandaa setup ndogo, na kulikuwa kuna wageni wengine kama Juma Lokole, naye aliweza kuspend siku yake akiwa hapo na kina Paula na mama yake. So hapo palikuwa ni nyumbani kwa Paula, ameweka setup ndogo ya Eid na hapo watu wakiwa wanapigia picha na kufurahi. As you know, Paula na mama yake wamekuwa ni watu wenye upendo sana, wamekuwa watu ambao wanapenda watu. Kwa hivyo swala kama hili wao kulifanya limeonekana kuwa ni la kawaida kwa sababu wamekuwa wakifanya activity kama hizi nyingi na tofauti. So watu wameenjoy kama ambavyo unaona picha zikijieleza, na huu ndio mwonekano wa ndani.
Na hii ndio outfit ya kwanza ya Paula ambayo alimatch pia na mtoto wake, na hata ile outfit ya pili pia alimatch na mtoto wake. Na huyu ni Kajala, na hii ndio outfit ya kwanza ambayo alivaa, alikuwa akiwakaribisha wageni na kuandaa setup hapo jinsi ambavyo wageni watakaa na kuenjoy. Lakini pia Harmonize hakucheza mbali, na yeye alikuwepo sambamba kabisa na bebi wake Kajala. So familia ilikuwa imekamilika, watu wamekula na wameenjoy sana.
Eid Mubarak, my love.
Sikiliza huku maneno hayo.
You're so cute, all damns. But unajua ukiweka hizi niweza kurudi nyuma ukiweka na miwani, it looks like Indian. So imagine Indian with this big booty together.
Bwana.
Looks so cute.
Hili swali nakupa wewe hapo mtazamaji wangu, ingelikuwa umepewa mwaliko ungeenda sehemu ya nani, ya Paula au ya Fahyma?
Eid Mubarak.